Pia yako iko sawa. Nani mwingine yako? Ehe, zungusha zungusha, uko sawa kabisa. Muo fire. Haya, kujeni hapa, karibia tu hapa. Songeni kidogo tu hivyo. Kuna space apart together, zile za shule. Unaangalia uko na, unaona uko na space, si ndio? Mtu asikufunike nyumbani uonekane, si ndio?
Ndio.
Huyu anataka kukufunika usionekane. Mwambie oya, lazima nionekane nyumbani, sawa? Hivyo sawa, mko rieng, si ndio? Sasa karibisha hii hivi. Niambie sasa, sema poa.
Poa.
Jina yako?
Nite Gida Boy.
Come again? Ati nani?
Gida Boy.
Gida Boy.
Yes.
Ya, muo fire. Na wewe jina yako?
Jamie G's.
Jamie G's. Ebu kidogo. Jamie G's nikuone. Uko sawa, shika. Aya, mpe huyo aseme jina yake.
Niite Jibaba la Balaa.
Eh?
Jibaba la Balaa.
Eh?
Jibaba la Balaa.
Jibaba la Balaa. Mna jina unapenda hiyo. Na wewe?
Niite Kipamoja and the KP number 1.
Ati nani?
Kipamoja.
The Kingpin number 1. Muo fire. Na wewe?
Niite Ndibo ama ukipenda Dogo Rajani.
Hey! Hadi nani?
Niite Ndibo ama ukipenda Dogo Rajani.
Nyinyi ni wanoma. Uko na miaka ngapi nikiangalia ukiangalia?
Niko na 10.
Eh?
Niko na 10.
Miaka 10. Ndugu yangu nikiwa miaka 10, ngoja nitakwambia baadaye. Ehe.
12.
Na wewe chukua hii uniambie.
11.
Ala.
12.
Ala.
13.
Kabisa. Kwa hivyo wewe ndio Yamey Gang. Hapana, najua ni nyinyi wote, si ndio? Mimi nikiwa na miaka 10, cha kwanza sikuwa najua kuvaa viatu. Sawa sawa. Mimi singewahi vaa hivi kama nyinyi. Sawa sawa. Nyinyi mko sawa, nyinyi ni wasanii kabisa. Mmekuja peke yenu au mko na manager ama producer hivi?
Tuko na producer.
Na manager ndo producer kabisa.
Yupo eh? Ah, anaitwaje?
Yuaitwa Narex.
Narex.
Eh?
Narex.
Narex.
Na Rez tu peke yake, hana jina lingine la mtaa la utani nini hivi? Ama mnamuita tu na Rez?
Anaitwa BW la mtaa.
More fire. Huyo sasa aje basi. Njoo bana Mr. Producer man, Mr. Manager. Wagwan. Uko kabisa? Simama tu pale kando ndo pia waonekane. Au sio? Chukua moja basi. Ah, jina?
Mi ndo Narex ama ukipenda producer Malengo.
Ehe.
Uko home ukisikia BW basi ndio mimi.
BW. BW umetoa M hapo katikati. Ehe. BW inamaanisha nini?
Yani kama baba wa kazi, yani baba wa malengo, kitu kama hiyo.
Ah, baba wa kazi. Ya man. Kabisa. Yaani nilikolelewa mimi, baba wa kazi anauza makaa ndugu yangu.
Basi sisi tunafanya zile ngumu zaidi ya hiyo makaa sasa.
Muo fire.
Yeah.
Sasa watu hii uliwapatanishaje, walimitaje?
Hawa watoto kujua kwa kuna talent ni huyu Dogo Rajani walianza, because pale home niko na ka small studio pale, so it was over the corona period.
Mhm. Eh. Okay. Yes.
Benye I'm also a student, they are also student.
Yeah man.
So benye ilikuwa shule zimefungwa hivyo, tukapana sote tulikuwa hatuna kazi ya kufanya. Producer niko na talent, niko na skills, kasema basi madogo walikuwa wanakuja kila siku studio, wananisumbua bana, sisi ni wasanii bana. Ndio nikasema kama ni msanii, wacha tuone kipaji chako. So nikaanza na huyu akapiga ngoma peke yake. Huyo time iliitwa Corona, iko YouTube. Alipopiga hiyo ngoma, haya, huyu akafata, akamfuata huyu. Sasa kila huyu akija studio ameandamana na huyu, na ukapigisha ngoma nyingine inaitwa Tantalale, bado iko YouTube. Then after that, then sasa it's like hapo mtaani kila mtoto alikuwa anataka tu ile kuimba kuimba nini. So nikaona venye ilikuwa they are not engaged anywhere, so kaona tu wacha nitengeneze hii kazi.
Ah.
But hiyo time nikianza sikujua kama tutafika place kama hii. I thought ni time tu corona ikiisha turudi shule na hiyo kitu iishie hapo.
Ishe. Kabisa.
Yeah.
Sasa hao ni wanafunzi na wewe ni mwanafunzi wa college ama high school?
Mia college.
Wa college eh?
Yeah, niko KMTC Msambweni.
Hapo sawa.
Yeah.
Unasomea udaktari?
Yeah.
Ala, kwa dunga mashindano.
Kabisa.
Muo fire. Sasa wazazi hawakukuwa na tashwishi ile ya we unataka kufundisha watoto wetu ukora wewe bana. Ah, no, watoto wadogo miaka 10. Wazazi walikuwa supportive ama kidogo walikuwa na tashwishi?
Hapo mwanzo before corona venye walikuwa hawana kazi, hakulikuwa tu sawa.
Eh. Eh. Yes.
But then wajua hii ngoma yao ya majani huko Coast ili trend sana.
Eh. Ah.
So kuna wenye walikuwa wanahitaji interview at least wajue watoto wametoka wapi. So nilivyoanza kutoka nao ma radio stations nini, kukawa na hizo issue, unazungusha watoto wetu badala kuwa kuwe shule wasome, unawahangaisha nini. But uzuri hawa ma parents hawa wengine walikuwa supportive sana. Alikuwa anasema bwana, si umegundua kuna talent yeye, na wewe unaamini through talent utaishi vizuri yeye, fanya vile unataka na watoto.
So nikaachiwa watoto.
Kabisa.
Yeah.
Wewe wakati ulijua wewe ni msanii, uko na kipaji, hukukataa kwenda shule vile shule zilifunguliwa?
Hapana.
Ulienda shule vizuri na unasoma, mwalimu akifunza unaelewa, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mwenye amekusumbua amekataa kurudi shule, alisema mimi ni msanii, ninarudi shule kufanya nini?
Ah, hapana, wote wanapenda masomo na ni machopi by the way, class wako tu fresh sana.
Wako sawa, si ndio?
Yeah.
Hapo sawa. Endeleeni hivyo hivyo, sawa sawa. Msiache 1 2 3 4 5, muendelee hivyo, sio? Hiyo ni kabisa. Social media platforms zenyu ni gani?
Utatupata kwa Yahoo Media Entertainment YouTube, that is ngoma zao zote wako na almost ngoma 8 ziko YouTube.
Yes.
Then FB ya wanajiita Yamey Gang, #Vimoda, na pia tuko na page ya Home Media Entertainment, Narex Producer. Anywhere ukisearch Narex Producer, Yamey Gang, ya Home Media Entertainment, na tupata fresh sana.
Yami jina lilitoka wapi Yami?
Yami was the name of the studio.
Ah.
Inaitwa Ya Home Records.
Okay.
So venye ilikuwa nimeona hii group, katafuta napata hiki jina gani, nikaita this ya Home Media Entertainment Youth, because after miaka ijayo there'll be youth.
Kabisa.
So Yami inamaanisha ya Home Media Entertainment Youth. Yeah, yeah.
Kabisa. Kuna support mnapata from the county government over there ama hawajawanauo bado?
Currently unless waingilie kati sahi.
Okay. Wanaitwa si governor ni Kingi? Si ndio mko kutoka Kilifi, si ndio?
Yeah, Governor Kingi. Yeah.
Wewe Governor Kingi, where is it? Governor Amason Kingi, angalia hawa watoi, promote hii talent, shikilia hii talent tuione nationwide na iende international, tuone watoi wakipiga show international, au sio? Hiyo ndio formation. Mko na ngoma nyingine ya kupiga, na kama mko na maharusi na huko Kilifi wewe, hii ndio gang ya kuperform, au sio? Oya, mko na ngoma ya kuperform moja, si ndio?
Yeah, kuna ngoma nyingine yenye hiyo ilikuwa ni ya Kihomo.
Yeah.
Hiyo inaitwa Mijikenda Vibe.
Mijikenda vibe.
Yeah, because tuliona katika zile ngoma zao tulikuwa tulianza Kiswahili, but nikaanza kuwafiksia hizi basi za Kihome, but nikaona watu wao madogo piga zile basi za Kihome, watu napenda sana hiyo ngoma.
Yes. Yeah man. Kabisa. Yes.
Ndio nikasema basi wacha tuwachore hiyo ngoma, na vile tumechora hiyo ngoma at least tumeona kuna watu wameenda kuingilia kati wakasema wacha tuone vile kwa support.
Kabisa. Ehe.
Hata hii trip yamekuja huku, kuna watu wamesimama kati hapo, kama Mheshimiwa Chonga ameingilia kati, ametoka toa mchango.
Yes. Hapo sawa.
Kuna aspirant senator anajiita George Kiti, yeye pia ametoa kamchango kake. Kuna jamaa ni MCA aspirant Dominic Tunje ametoa kitu yake pale.
Kabisa.
So akasema venye sasa kwa sababu
Safi. Yes.
mnakuza culture ya Mijikenda, na sisi kama wakubwa wa Kimijikenda tukisema tunawaacha itakuwa si poa.
True that. Okay.
So sasa hii nimeona support yao, wameanza kusupport and I hope your support itaendelea.
Hapo sawa. Itaendelea, si ndio?
Yeah.
Aya, mpe msanii microphone. Mmesema ngoma inaitwa Mijikenda Vibe, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa ninawachia hii stage mfanye mambo yenu, au sio? Ndio hiyo, watu wa nyumbani, watu wa dunia nzima, introducing to you Yamey Gang, Tinkal, Mijikenda Vibe.
Sound Records.